Rehema. Mimi na wewe tunatakiwa tupate rehema.
Amen.
Hivi unajua Yesu anarudi? Hivi umejiandaje kwa ajili ya safari yako kakwenda mbinguni? Yaani kwa mfano mimi kijana hivi hivi sielewi ikoje. Hapa nilipo hapa ninaona nikiona huko kwenye mitandao ya kijamii watoto tuliowazaa wanaingia TikTok live uchi, wanaingia YouTube uchi, tumewazaa sisi. Alafu mje mniambie mseme eti Yesu eti harudi. Mimi hakika mimi nitabisha, nasema Yesu anarudi. Yesu anarudi.
Amen.
Uwe mtu wa kutubu leo, ni saa ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanauma maoni, yani mtoto nimemzaa mimi, alafu jina huko, jina huko, jina huko Facebook na TikTok anatumia ana mautamu. Yes. Dunia hii imeisha. Anatumia si ana mautamu. Ni jina vya ajabu, hawatumiagi jina lao. Na tumewazaa sisi wewe. Hivi uone kwamba kanauma hako. Sasa hivi ni kuja kwa wakati wa kurejea kwa Yesu. Usiku umeendelea sana, na tuyavue matendo ya giza na tuifuate nuru. Na nuru haipo kwingine zaidi ya kwa Yesu.
Amen.
Kama yupo anayebisha aje niambie tena kwa kweli, Baba, nuru haipo kwa Yesu, ipo kwingine. Mimi nina habari zilizoandikwa. Anasema kwamba wote waliompokea Yesu Kristo wamefanyika kuwa wana.
Amen.
Waliompokea na kumwamini. Kumbe sio tu kumpokea, maana wengine wapo huko mtaani wanajiita tumempokea, tunao Yesu, ila hawajamwamini. Utofautishe kati ya mwana wa Mungu na mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani katika dunia hii hakuna jina jingine litupasalo kuokolewa zaidi ya jina la Yesu.
Amen.
Jina la Yesu tu ndio ambalo ndio taa. Hakuna jina jingine zaidi ya jina la Yesu. Kwa kama hakuna jina jingine zaidi ya Yesu, mpendwa, sasa hivi ni kuifuata njia ya Yesu. Yesu anasema kwamba mimi ni njia ya kweli na uzima. Kumbe mtu anifuataye mimi ameenda mbinguni tayari. Je, wewe umemfuata nani? Unajua hii dunia na mambo mengi, na duniani hapa tunatawaliwa na falme mbili tu. Labda nikwambie hilo, usipokuwepo kwenye ufalme wa Shetani, upo kwenye ufalme wa Mungu. Usije ukajidanganya eti hausali, unasema niko kwa Yesu, niko kwa Yesu. Uko huko mtaani unasema eti niko kwa Yesu. Sikiliza nikwambie, Biblia inaniambia inasema kwamba wote waliompokea Yesu Kristo hawana hukumu ya ghadhabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa ukisoma katika kitabu kile cha Warumi 8 mstari wa kwanza anasema basi hakuna hukumu ya ghadhabu kwa wale waliomchagua Yesu Kristo. Kwa kama tumemchagua Yesu Kristo, mimi na wewe imetakiwa tujue kwamba hatuna hukumu, hatuna hukumu kabisa. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi mengi, maana hatuna hukumu, hatuna hukumu tulio kwa Yesu.
Amen.
Heri leo umwamini Yesu, maana atakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika dunia hii kuna falme hizi mbili. Usipokuwepo kwa Yesu, upo kwa Shetani. A, B. Na kama haupo A, upo B. Usije ukaniambia niko B, A. No. Haiwezekani. Yaani wewe kama upo kwa Shetani, upo kwa Shetani huko. Na ambao wapo kwa Shetani ni wale ambao hawajaliamini jina la Yesu. Naongea ukweli ulio waziwazi. Hakuna jina jingine tupasalo kuokolewa kwalo zaidi ya jina la Yesu aliye hai. Kwa kama ikiwa kuna namna nyingine, basi nihakikishe leo kama mjumbe wa Bwana niliyetumwa na Yesu mwenyewe kwamba hakuna jina jingine zaidi ya jina la Yesu litupasalo kuokolewa kwao.
Amen.
Leo hii tuko kwa Yesu kwenye ufalme wake.
Na ukitoka upo kwa shetani. Usiniambie niko BA. Hiyo no. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yetu yanatakiwa kuwa sawa. Yesu anarudi. Umejiandaaje? Hivi unaielewa kesho yako? Hivi unaielewa kesho yako? Kama huielewi kesho yako, saa ya kutubu ni leo. Na Biblia inaniambia inasema kwamba watakaolikiri leo kesho yao ina furaha. Kumbe kwa Yesu kikiri leo kesho yako ina furaha. Hivi unaelewa hapo? Ukishakiri leo kesho yako una furaha. Kwa wana wa Mungu, sasa njoo tushikamane, tuingie kwa Yesu, maana tukimkiri leo kesho yetu tuna furaha. Oh, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukimkiri leo kesho yetu tuna furaha, kesho yetu tuna uzima, kesho yetu tuna kicheko, kwa sababu tupo kwa Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna jina jingine tuwezalo kuokolewa zaidi ya jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba tudumu katika kutenda dhambi ili kusudi neema izidi kuwa nyingi. Tulio kwa Yesu Kristo tuna yeye siku zote, hatuishi katika maisha ya dhambi tena. Ndio maana tukiomba hapa, ukimwamini Yesu, tunasema dhambi haina nguvu kwako na wala haitakushinda, maana Yesu amekuwa Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kiburi kinachokuwa kinakuwepo ndani ya mtu ni roho ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tungekuwa tunavijua siku zetu za kufa, mimi wa kwanza ningekuwa na kiburi. Yaani ningekuwa najua kwamba Mwaipopo bado miaka 60 huko mbele ndo nitakufa, mimi ningekuwa na kiburi sana. Mimi niwaambie tu kweli. Yaani ningekuwa na kiburi na sijui kama mngenikamata hapa. Yaani mimi sielewi, sijui ingekuwaje, kwa sababu sijui kesho yangu, ndio maana niko hapa. Na hivi nilivyo hivi nanyenyekea kwa sababu ya mkini kesho sijaumwa, sijafanya nini na nikafa. Huo unakuwa ni mpango wa Mungu, lakini nimekufa katika Kristo Yesu na kuishi kwangu ni Kristo, na kufa ni faida, maana ninakufa nina Yesu, ninakufa moyoni mwangu nimembeba Bwana wa mabwana, moyoni mwangu nimebeba Yesu aliyeitengeneza njia yangu na kunifanya na mimi nikaonekana ni mtu.
Amen.
Unajua kuna wengine kwa watu nisema tulikuwa na sisi ni wa mfano, yani sisi tulikuwa mfano. Hivi wewe piga, yani piga tu, rudisha kafira nyuma, usingekuwa mtumishi wa Bwana. Hivi sasa hivi usingekuwa bagani hapo juu hapo, sema tu basi nimeisahau, ungekuwa pale baa. Ila tu kwa sababu ya hivyo Bwana amekupa neema. Leo hii tumekutana hapa, na hii tumekutana ni kwa sababu ya Bwana aliye mkuu wa siku, ambaye hatujui tunakufa lini, hatujui tunaenda kaburini lini. Kwa kuwa hatujui, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na tujapokufa ni faida, na kuishi kwetu ni Kristo. Ndio maana leo sitaacha kukuambia Yesu anakupenda mwana Kingolwila, Yesu anakupenda mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Yaani wana Kingolwila tuna neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuna neema. Naweza nikasema kwamba katika hii neema tulionayo tumepewa bure, ila maisha ni kupanga na kuchagua.
Amen.
Hivi unajua katika maisha haya na dunia hii mpaka hivi sasa hivi wachawi nao sasa hivi hawaamini. Yaani hawaamini kwamba sasa hivi mchawi ni hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani na wachawi sasa hivi nao hawaamini mchawi ni hela. Alafu ukitaka kuzitumia hizo hela vizuri Uwe kwa Yesu. Usipokuwa kwa Yesu utakula na mademu, hey, hautaamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana kama kijana wa Yesu niliyefanywa kwa ajili ya upendo na kwa ajili ya utukufu, nimekuja nikwambie ya kwamba wachawi wa Kingorwila neema imekuja, matajiri wa Kingorwila neema imekuja, warefu wa Kingorwila neema imekuja, wafupi wa Kingorwila neema imekuja. Ni kwa Yesu tu.
Amen.
Ni kwa Yesu tu.
Amen.
Sijui unanielewa? Sijui unanielewa kwamba kwa Yesu tu ndo kila kitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa Yesu tunavalia na tusuti, lakini kwani uongo? Kwani uongo? Wewe unavyoniona tu hivi hivi vipi, ningepiga ile katakea alafu nimeweka mlegezo fulani hivi kama nimejinyea, ingekuwaje? Si hapo, si mngebaki tu humo njiani mnasema hey, yani hata kama tu kuna damu huko mnasema hivi yule aliyepita yule angeacha pale. Maana hamjaelewa na nini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ila nipo kwa Yesu, mkanda upo kati, alafu nimevaa vizuri. Haya yote ni kwa sababu ya Yesu. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, kwa sababu ni Yesu, hayupo mwingine zaidi ya Yesu.
Amen.
Watu hawaelewi, watu hawaelewi huko nje Yesu ni nani, ila leo hii tumeleta neema ya Mungu.
Amen.
Asante. Namba nisomee kitabu kile cha waraka wa pili wa Petro sura ile ya 3 mstari wa 7. Haraka sana, maana muda wetu unaendelea sana. Mstari wa 7 mpaka wa 9. Asante.